Bwana Yesu asifiwe, mtazamaji wa Pazia TV. Ni mimi Gladness Rogers, leo nimefika kupiga story kidogo na minister mtumishi wa Mungu Paul Clement. Brother Paul, karibu sana Pazia TV.
Asante sana, nashukuru.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Yeah, Brother Paul, kwanza ni kupongeze kwanza, upokee salamu za dhati na pongezi za dhati kutoka kwa mashabiki wako juu ya tour ya Imago Dei. Hongera sana.
Nashukuru sana.
So Brother Paul, tuanze moja kwa moja. Tunajua kuwa unafanya mziki wa Injili na wengi wenu mmekuwa ni watu ambao mnaomba na mnamshirikisha Roho Mtakatifu kabla ya kufanya kazi. Ni discipline gani ambayo inakusaidia kumaintain kwenye kujimaintain kwenye hii industry ukiachilia mbali kumshirikisha Roho Mtakatifu, kuomba na vitu vingine kama hivyo?
Okay, cha kwanza kabisa, okay, cha kwanza kwenye hayo mambo yote, cha kwanza ni Mungu, lakini huwezi kukwepa maombi, huwezi kukwepa kusoma neno la Mungu, huwezi kukwepa kujifunza, na baada ya haya yote pia huwezi kukwepa kukua. Kila wakati lazima ujitathmini, uangalie ulikotoka, nini ulifanya na unakokwenda unatakiwa kufanya nini, nini uongeze, nini upunguze na nini ufanye zaidi. Kwa hiyo hivyo vinasaidia wewe kukua, vinasaidia wewe kuongezeka, vinasaidia wewe kufika mbali zaidi. Na kikubwa ni mtu kuwa na mawazo mazuri na mipango mizuri ya kuhakikisha kitu unachokifanya kinafika mbali zaidi, yani kinakuwa bora zaidi ya jana. Ehe, kinakuwa bora zaidi ya jana. Kwa hiyo kama unataka kitu chako kiwe bora zaidi ya jana, maana yake unatakiwa uangalie jana ulifanya nini, leo unatakiwa ufanye nini, kesho unatakiwa ufanye nini. Ukiwaza kwa namna hiyo, kila siku utakuwa wewe ni mpya, unafanya vitu vipya na kila siku unazidi kukua na watu wanazidi kujifunza kutoka kwako. Yeah.
Kwa hiyo unataka useme kuwa wote labda ulioanza nao ni kwamba wajitathmini au waweke mipango?
Hapana. Ni malengo ya mtu na mipango ya mtu vile ambavyo anataka afanye vitu vyake. Yeah. Kila mtu ana mipango yake, kila mtu ana mawazo yake, lakini mimi ninachoamini kwamba ukiweza kufanya kitu zaidi ya ulivyofanya jana na juzi, utafika mbali na kitu chako utaonekana unakua. Unajua kukua pia unatakiwa ukue kwenye kila eneo la maisha yako. Unatakiwa ukue kiroho, unatakiwa ukue kwenye kila sehemu, unatakiwa unakuwa. Unajua mtu ambaye hakui anakuwaga pale pale na hawezi kuendelea zaidi. Anakuwa vile vile, yani anakuwa kwenye level ile ile. Watu wanazoea kitu chake. Wanaona atafanya hivi, atafanya hivi. Kwa sababu ndo unafanyaga vile vile. Lakini mtu akiwa anakuwa mnamuona na watu wanakuwa wanatamani kuona huyu atafanya nini zaidi. Watu wanatamani kuja kwenye event zako unazoziandaa. Wanajua kwamba huyu mtu anafanyaga vitu vipya. Yaani akija event hii anaona kitu kipya, akija event ijayo kitu kipya, akija vitu vipya. Kwa hiyo kikubwa ni kukua. Ukiwa pale pale watu watakuzoea kwenye kitu kile kile, wewe kwenye kiroho uko pale pale. Vitu vyako viko vile vile.
Inakuwa ni ngumu. Sawa sawa Brother Paul. So pia brother, mimi ni mtu ambaye nafuatilia page yako, una post Instagram, Facebook, na mimi najua personality yako ni mtu mpole, mtu mtaratibu. Na pale uwaga ukipost hutoi ile caption ya comment. Je, uliwahi kukutana na comment gani ambayo iliwahi kukuumiza ukasema hii imenigusa sana?
Comment ambayo inaweza kuniumiza labda iwe comment ya Yesu. Yesu akisema kuanzia leo wewe si mtoto wangu au wewe si mtu wangu tena. Hiyo ndio comment ambayo itaniumiza. Lakini comment za wanadamu ni za kawaida tu.
Okay, kwa hamna ambayo iliwahi kukuumiza ukasema?
Hamna, kwa sababu wanadamu wana comment vitu vya kibinadamu. Lakini Yesu akitokea pale siku akacomment pale akasema wewe si wangu tena, hiyo ndio itaniumiza. Yeah.
Na je kuwa ile labda ukikuta, je unazipitiaga hizi comment na unazichukua maybe unaenda kuzifanyia kazi au huzipitii maana ni za kibinadamu kama ulivyosema?
Nazipitia, naangalia, naona pia mawazo ya watu wanavyofikiria, lakini tumetofautiana namna ya kufikiria. Mitazamo tumetofautiana.
Kuna mtu kila mtu unajua watu wanavyo comment wana comment mitazamo yao, wanavyoona wao, wanavyofikiri wao. Na mimi kuna namna ninavyofikiri na kuna namna ambavyo ninatazama na kuna namna ambavyo naona na kuna namna ambavyo nayahandle mambo yangu. Kwa hiyo siwezi nikachukua kila kitu cha kila mtu nikakifanyia kazi.
Ila kuna baadhi unazichukua unazifanyia kazi.
Watu wenye hekima huwa wananitafuta binafsi. Sema bwana Paul, naomba tuonane. Bwana kuna 1 2 3 4 5. Kwa nini usifanye hivi, usifanye hivi, usifanye hivi? Hao ndio watu ambao nakaa nao na wananishauri, tunashauriana, tunaona na wanaonishauri nawafanyia kazi. Ila tu kuna watu ambao hawanaga hekima. Wapo, huwezi kuwakwepa. Kwa hiyo wale watu inabidi kwa sababu hawana hekima unawaacha vile vile walivyo mpaka unajua kuna watu unajua kuna wakati mtu anaishi future, halafu kuna mtu mwingine anaishi past. Sasa mtu yuko past, wewe uko future. Akicomment hawezi ka comment kwenye future, ana comment kwenye past alipo. Kwa hiyo huyu mtu wa namna hiyo inabidi umsubirie mpaka aje kwenye future, ili siku akija kwenye future atakuwa anaongea lugha moja na wewe. Kwa hiyo kuna wakati watu wengine unawaacha tu kwa sababu pia mitazamo yao na namna ambavyo wanafikiri na kuyaona mambo wanayaona kwa namna fulani ambayo kidogo inabidi tu waangalie tu afu uendelee na mambo yako. Ukiwazingatia utaumia. Yeah.
Sawa sawa brother Paul. Kwa hata kama mtu ni underground hivyo hivyo, akija na hekima yake utamsikiliza.
Kabisa. Mtu mimi yani mtu akija na hata kama nimemzidi umri, lakini akaja kwa hekima akanitafuta, kaka kuna 1 2 3 4 5. Mimi naona kama hii kaka haiko sawa. Aha, kwa nini? Kwa sababu ya 1 2 3 4 5. Tunajadiliana na mimi nampa mtazamo wangu. Mimi kwa kwangu mimi ni hivi hivi na hivi na hivi. Ndio maana nikafanya hivi hivi na hivi na hivi. Aha, okay. Ah, basi bro nimekuelewa. Au na mimi naambia ah, basi mdogo wangu nimekuelewa. Nitalifanyia kazi hiyo. Yaani mnakaa mnaongea vizuri tu. Kuliko mtu anatoka alikotoka huko. Amekunywa chai asubuhi, amekula sijui amekunywa chai gani, kaja kwa anakuja na vitu vyake ameshaviwaza huko. Unaona, ameshakasirishwa na mdogo wake nyumbani labda au mama yake amemkwaza. Anakuja kuzimalizia hasira kwenye posti yako. Unamwacha hivyo hivyo. Yeah.
Yeah, ni kweli. Na brother Paul, nimekuwa nikipita pita na nikasikia kuwa mara nyingi unakuwa kuna watu wanakualika kwenye shughuli zao kama events, lakini shida ni kwamba wanashindwa kugharamia mziki wa live recording, hasa kwa sababu unakuta sijui swala la wapiga vyombo, sijui muziki. Unalizungumziaje swala hili?
Unajua kumuita mtu kwenda kwenye kufanya huduma mahali sio tatizo. Unaweza kumuita, lakini wewe unatakiwa umtoe mahali alipo, umlete unapotaka yeye aje, wewe aje. Lakini pia kuna swala la timu, kuna swala la wanamuziki. Unatakiwa uje nao. Unatakiwa mtu agharamie pia au timu yote ifike. Lakini pia inawezekana wanamuziki usiende nao, inawezekana huyo mtu ana wanamuziki wake kanisani labda ama popote pale. Kwa hiyo kuna namna tu kwamba kama wanamuziki hawezi kuja wako ana wanamuziki wake, basi ndo nitafanya mazoezi na wanamuziki wako, tutahudumu pamoja. Lakini inategemeana pia na wanamuziki wako. Je, wapo kwenye viwango ambavyo inaweza nikahudumu nao? Kwa sababu kuna mwingine hata ukimwelekeza kitu hajui. Kuna waimbaji wengine hata ukielekeza wimbo wako hawajui. Yaani wanaujua wimbo lakini sauti hawazijui. Yaani sauti ya kwanza, ya pili, ya tatu hawazijui. Kwa hiyo inakulazimu uende na timu yako. Na kwenda na timu yako gharama, lazima mtu agharamie hiyo timu ifike mahali ambapo wanatakiwa waje kufanya hiyo huduma. Kwa hiyo gharama haikwepeki, kwa maana nyingine haikwepeki. Na watu unajua watu wanavyoona tunaandaa vitu hivi wanaweza, ndio hicho pia ambacho kinatokea, watu wanafikiri tunauza injili. Yaani tukiweka viingilio kwenye event tunafikiri tunauza injili. Lakini hatuuzi injili. Kwa mfano mimi mtu ambaye anasema, mtu anasema Paul Clement anauza injili.
Sio tatizo, sawa nauza injili. Mimi nisaidie kitu kimoja tu. Wewe nilipie mimi venue, nilipie sound ninayoitaka, light, walipe wanamuziki, nilipie kila kitu. Mimi nakuja kuimba tu bure, yani watu wataingia bure hiyo siku. Lakini ninavyoweka vitu pia vinatusaidia sisi kukava baadhi ya gharama ambazo zinatokea kwenye event. Kwa sababu sio kitu kidogo kuandaa kitu cha namna ile. Na watu wanaweza wakaona kitu cha kawaida kabisa kwamba anaandaa tu mwana anaandaa hii watu waingie bure, sawa, lakini sio kitu cha kawaida, yani sio kitu kidogo, yani gharama yake ni kubwa sana. Haya, mtu amenionea mimi ameweza kunifahamia wapi? Labda ameniona YouTube. Haya, ameona YouTube. Huo wimbo kati na rekodi, ni rekodi na hela. Video nilitoa hela. Ni injili hiyo. Lakini nafanyaje? Nailipia, mimi nailipia ili kuhakikisha inatokea. Unanielewa? Sasa kwa nini mtu mwingine hawezi kukusupport? Yaani mtu huyu, mtu mwingine kukusupport kwa kiasi fulani, hiyo ni kama support tu. Watu wanaweka viingilio mamilioni mzee huko nje. Milioni ngapi si mtu anaingia na venue inajaa. Unaona? Lakini sisi tunavyoweka hivi inatusaidia kukava baadhi ya vitu. Umeona? Kwa hiyo gharama hazikwepeki. Yaani injili yenyewe ni gharama. Hii juzi tumefanya tour. Ni gharama kwenda sasa kwa mfano ona tunavyoenda kwa wanafunzi, tunapita kwa wanafunzi tunawahudumia. Sisi hatupati kitu kutoka kwao. Sisi ndio tunatoa ili tuwafikie. Umeona? Umeona? Injili ni nini? Ni gharama. Haya, mtawafikia mwisho wa siku kwa mfano tumezunguka shule 30, yani mwezi mzima shule za sekondari tumepita shule 30. Na tumetoa, yani ni gharama ambayo imetoka kwetu ili kuwafikia, ili wamjue Kristo. Hiyo ni sadaka. Sawa? Hiyo ni sadaka. Mwezi mzima hujakaa nyumbani, una familia, umeacha kila kitu ili tu watu wamjue Kristo. Umeona? Haya, unamaliza haya mambo yote. Hiyo mimi ni sadaka, nafanya kama sadaka. Unaona? Nafanya kama hivyo. Haya, unarudi, unafanya events hizi kama hizi events, ndio unaweka sasa kiingilio kwamba da, tumeshafanya vitu vyote huku, tumeshatoa vingi, lakini at least tukifanya event tunapomalizia, tukiweka na kiingilio kidogo, itasaidia kukava baadhi ya vitu. Mtu anaona wewe unafanyaje? Unauza injili. Haya, na Biblia basi zisiuzwe. Na Biblia basi zisiuzwe. Watu wanapewa bure. Unaona? Lakini Biblia ile neno la Mungu ni injili, inauzwa. Umeona? Lakini sio inauzwa, mtu huyu anayeuza kuna kitu anakipata ili aendelee, kama labda kama anatoa zingine, anaendelea kutoa zingine. Kila kitu ni gharama. Kwa hiyo tunasaidiana kuhakikisha kitu kinafika mahali. Mwisho wa siku nakutolea kazi unazikuta YouTube, unasikia unaangalia. Kwa hiyo ukiangalia hapo unakuwa unatumia bando yako, bando lako umeangalia vizuri tu. Kwa hiyo hatuuzi.